Mganga.
Kijana vipi, mbona mbio?
Katika mizunguko yangu
Ndio.
nimemkuta kaka yako amepigwa sana.
Kakangu mimi?
Ndio.
Ni wapi?
Kwa huko mbele.
Oh kaka, tumekimbia sana lakini bila faida yoyote.
Kweli. Lakini twende nyumbani. Huenda amekimbia, akimbilia nyumbani.
Twende nyumbani kweli.
Hivi dada, kazi nitapata kweli?
Kazi utapata,
Nitafurahi sana kama itakuwa hivyo.
usijali, lakini cha msingi huwa mwaminifu tu.
Kuhusu hilo, ondoa shaka kabisa dadangu.
Eti.
Ndio.
Mimi nadhani hilo swala kesho tutalimaliza.
Hodi.
Yeah.
Hodi.
Karibu, pita mlango uko wazi.
Sawa mume wangu.
Hebu subiri kidogo, tutakutafuta wakati mwingine.
Sawa mume wangu.
Karibu mke wangu.
Asante.
Shikamoo.
Marhaba, hujambo?
Sijambo.
Mke wangu, naona umeletea mgeni leo. Kijana, karibu kiti.
Asante.
Yeah.
Katika mizunguko yangu mume wangu nimekutana na huyu kijana,
Sawa sawa.
akanielezea matatizo yake, akaniambia anataka kazi. Kwa vile na sisi tulikuwa tunahitaji mfanyakazi,
Aha. Ndio.
nikaona bora nimchukue nije naye hapa nyumbani.
Hata hivyo nilikuwa nimeshasahau.
Mm.
Ila kwa sababu nilioa mwanamke ambaye yuko strong, nashukuru umenikumbusha.
Sawa.
Haina shida mke wangu, nimekuelewa.
Eti.
Hivyo unaweza ukanipisha kidogo,
Sawa.
nijaribu kuongea na kijana.
Haya, hamna shida mume wangu.
Sawa.
Haya.
Kijana karibu.
Asante.
Sasa kijana, mimi nadhani nimesikia maelezo ya wife wangu.
Ndiyo, kama alivyosema, mimi natafuta kazi. Yaani kama kuna kazi yoyote mimi naweza nikafanya.
Kazi kuanzia kesho unaanza kazi rasmi.
Nitashukuru sana kama nitapata kazi.
Hivyo nisingependa kupata kijana ambaye anafanya kazi bila ustaarabu.
Kuhusu hilo ondoa shaka, na kazi yoyote mimi naweza nikafanya.
Kwa sababu nimeongea hivi, kijana sasa hivi wa leo anakuja na shida, halafu akishapata anakuwa jeuri. Hilo silipendi kijana. Basi sawa, haina shida.
Nashukuru sana kakaangu.
Wewe wala hata usijali. Wakati mwingine nitakurudia.
Unajua moyo unapoumia sura haiwezi kujificha, inaonekana una shida.
Kweli nina shida.
Unaweza nielezea shida yako?
Siku moja nilikuwa na kaka yangu nyumbani, ilikuwa muda ya mchana, ile natoka ndani nilimuona anaoga mchana kweupe katikati ya uwanja.
Kweli una shida.
Lakini alikuishia hapo. Katika pitapita zangu nikamkuta kwa mganga. Abidi nikamuondoa. Japo iliniuma sana.
Pole sana rafiki yangu. Cha kukusaidia hapo, inabidi siku moja, leo Jumatatu, inabidi Jumatano tukutane haya mazingira, twende nyumbani kwenu.
Sawa, itakuwa vizuri ukija kujua.
Hapa tumekaa sana na muda umeshaenda ndugu yangu.
Haya.
Jitahidi.
Sawa.
Mimi naenda.
Karibu sana kijana. Naam, naam, naam. Mweleza shida yako.
Mganga, nimefika kwako hapa. Nina shida.
Ndiyo kijana.
Naomba unipatie dawa. Na msichana nampenda sana.
Huyo binti anaitwa nani?
Tina.
Usiwaze kijana, umefika kwa mganga Kakichwa. Shida yako imeisha. Kijana, Tina anakupenda sana. Usiwaze kijana. Kuanzia sasa Tina ni wa kwako. Aya. Kijana, shika dawa hii. Leta mkono wa kushoto. Shika dawa hii. Unaiona hii dawa? Hakikisha unaweka kwenye maji ya moto kijana. Na kisha unanuia kilichomo moyoni mwako kijana. Tina ni wa kwako. Aya. Godebo watu, weka hela ya dawa kijana. Mganga Kakichwa. Ayo. Ayo. Unaweza ukaondoka kijana.
Kama nilivyokuambia rafiki yangu.
Sawa.
Jana tulienda na kaka sokoni. Ile tunafika njiani, tukamkuta mkaka fulani hivi, rafiki yake na kakaangu.
Sawa.
Tukasalimiana, tulipomaliza hapo, ghafla akaja chizi. Huyo chizi alinistua.
Kanistua kweli. Nikakimbia. Pole sana rafiki yangu.
Afu chizi mwenyewe ndio yule pale. Mbona kijana huyu ni mzuri sana. Na ile siku hakuwa na nia mbaya na mimi. Mbona moyo wangu umeanza kumpenda taratibu.
Samahani dada.
Bila samahani.
Ama kweli dadangu, mtu unaweza ukamwona njiani anatembea, kumbe amelala.
Unamaanisha nini?
Wewe umelala. Ndio utalifuatilia.
Hiki nini?